Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi ndo jina la simulizi hii mpya iliyotungwa na mtunzi Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwa WhatsApp namba 0712162840. Lakini pia Facebook page anapatikana kwa jina la Jembe Story 255, Instagram Jembe Story. Alitokea mtu mweupe mwenye mavazi meupe. Eli alibaki anashangaa tu. Akiwa anashangaa, Eli ilibidi aulize, mbona mnanitesa sana? Na wewe ni nani? Pole sana kijana, nimefuatilia sana namna unavyoteseka. Naomba uamini kuwa mtu mnayetaka kumtafuta ni mzima kabisa na muda si mrefu mtamuona. Lakini swala ambalo napenda sana mumfikishie ni hili. Naomba mwambie kuwa katika maisha yake atateseka sana, lakini lazima awe na matumaini ya kufika kule anakotakiwa kufika. Aliongea yule mtu pale na baadaye akapotea. Baada ya kumaliza kuongea na kupotea, ilikuwa kama saa 9 za usiku, na ghafla alimwona Falu mbele ya macho yake. Eli alishangaa sana. Da, rafiki yangu Falu, ni wewe? Ulikuwa wapi ndugu yangu? Unaendeleaje? Yalikuwa ni maswali mfululizo ambayo Eli alikuwa akimuuliza Falu. Katika kipindi chote hicho, Falu alikuwa hajamjibu kitu chochote Eli, zaidi ya yote alikuwa akimtazama tu. Wakati akimtazama, ulipita upepo katika eneo hilo, na dakika chache walijikuta wakiwa nje ya nyumba ya kina Eli. Eli aliona kama miujiza ujiza hivi kimtokea, maana mara yuko hapa, mara yuko kule, mara amepotea, mara kaibukia huku. Mbona kama haya maisha mimi sielewi? Nini maana yake sasa? Alikuwa anajiuliza Eli pasipokuwa na majibu. Wakati wakiwa nje, alikuwa akitoka mtu mmoja hivi akienda kwake, huku akiwa amekata tamaa juu ya kila kitu kilichokuwa kikiendelea juu ya kumtafuta Falu na Eli. Alishtuka sana kuwaona wale watu. Jamani, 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 Falu na Eli hawa hapa nje, aliongea mtu huyo huku akikimbilia ndani. Watu wote walishtuka na kujikuta wakishindwa kujibu chochote. Na mwisho wa siku watu wote walikimbilia nje ili wakaone vijana hao, maana akili zao zilikuwa zimechoka na kushindwa kuamua kufanya chochote kile, kwa maana mambo jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Baada ya kufika nje, walipatwa na mshangao sana. Watu wa kulia walilia, wa kufurahi walifurahi. Kila mtu alikuwa na hisia zake kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni shangwe iliyochanganyikana na huzuni kutokana na mambo jinsi yalivyokuwa yanatokea. Wengi wao walimfuata Falu ili walau awaambie kitu chochote. Falu baba, hebu ongea, nini kimekukuta? Aliuliza mama mmoja huku akitokwa na machozi. Hakuwa na cha kujibu kama tulivyokubaliana, lakini kilichonikuta nashindwa hata kuelezea. Lakini zaidi ya yote nashukuru sana Falu rafiki yangu huyu hapa, nimemwona. Aliongea Eli huku machozi yakianza kumtoka. Kutokana na hali ile, ilipelekea watu waliokuwepo pale wawe na huzuni sana, na baadaye walichukuliwa Falu na Eli na kupelekwa ndani na kusubiria utaratibu mwingine wa nini kiendelee. Kipindi hicho Falu alikuwa ni mtazamaji tu. Ilipofika asubuhi kama majira saa 12 alfajiri, Falu alisikia sauti kwa mbali ya watu wakilia. Sauti ile ilimfanya shtuke sana Falu, akatoka nje na ndipo alipoona watu wakilia. Na ghafla Falu kumbukumbu zake zilirudi, akajikuta mawazo yakimjia.
Baada ya mambo yote ya msiba kuisha, hakikisha unaenda kwa mjomba wako. Hayo ndiyo maneno ya mwisho niliyoachiwa na mama yako.
Ina maana ni kweli mama yangu amefariki? Inawezekana vipi? Na kwa nini aseme mimi niende kijiji cha pili? Nini tatizo? Yalikuwa ni mawazo yaliyoambatana na maswali mengi sana, huku machozi yakimtoka kijana Falu. Mwisho wa siku alianza kupiga kelele Falu na kutoka mle ndani akikimbia huku akielekea kwao ili kujua nini kinaendelea juu ya taarifa alizozisikia kuhusu mama yake. Watu walishtuka kutokana na kelele zile na kuanza kumfuatilia kujua wapi anaelekea Falu. Pia kwa sababu Eli alikuwa amebaki mle ndani, walianza kumuuliza Eli kama kuna chochote kamweleza Falu. We Eli, vipi? Mbona ndugu yako ameshtuka alafu anaondoka ghafla? Hivi kuna nini kinaendelea? Aliulizwa Eli. Jamani, kwa kweli mimi nashindwa kujibu. Sina jibu kamili la kutoa hapa. Ila niliona tu ni kwamba alisimama dirishani na akawaona watu waliokuwa wanalia. Baada ya dakika chache ndio hilo lilotokea, aliongea Eli. Baada ya hapo waliacha kumuuliza maswali na badala yake walianza kumfuatilia Falu ili kujua wapi anaelekea. Baada ya Falu kufika kwao, huzuni iliongezeka zaidi baada ya kukuta nyumba yao yote imeteketea kwa moto. Falu alilia sana. Mama, hivi ni kweli umeondoka mama yangu? Hii ndio njia uliyoondokea mama? Inawezekana vipi mamangu? Mama, nakumbuka hata uliponiamsha na kunitaka niwahi shambani mama. Ukaniambia natakiwa nikazane na maisha mama ili niweze kufanikiwa. Kumbe ndio ulikuwa unaniaga mama. Hapana mama yangu, hapana. Alilia sana Falu na kujikuta akiwa na galagala chini. Kilio kile cha Falu ni kama kilikuwa kikiamsha tena hisia za watu waliokuwepo katika eneo lile, na hasa kutokana na hali ya kuondokewa na mama na nyumba nzima na kila kitu ndani kiliteketea. Jioni yake walishughulikia masuala ya mazishi, kwa maana ule mwili ulikuwa umekaa kwa muda mrefu sana na hivyo kupelekea kuanza kuharibika. Baada ya mazishi, Falu alikuwa hana tena sehemu ya kwenda, hivyo mama yake alimchukua na kumtaka aende kukaa kwake, na watu wengine walijitolea kumsaidia vitu vingine. Siku mbili baadaye, akiwa amekaa nje ya nyumba, Falu alijikuta na mawazo mengi sana yakimjia.
Baada ya mambo yote ya msiba kuisha, hakikisha unaenda kwa mjomba wako. Hayo ndiyo maneno ya mwisho niliyoachiwa na mama yako.
Maneno hayo yalimjia Falu, yalimshtua sana tena sana.